FM Dar es Salaam. Tunapewa nguvu na madhabahu ya Yesu. Fresh Spring Fellowship, Kimara Temboni, ngome ya Yesu.
Uwe Kimwaga.
Naambia Side kama Side.
Mwenzako hapa na kipengele.
Ehe, shida nini tena ndugu yangu?
Si ni huyu mtoto wangu kila akifanyaga kazi akipewa na walimu anafeli, kila akifanya kazi akipewa homework anapata zero. Sasa jana mimi nikaamua nimfanyie yote hasihangaike, sikaenda tena kafeli.
Yaani kazi ukamfanyia yote na akafeli.
Tena bora hata zile za nyuma. Hii hapa ndo zero kabisa, kacholewa na nyau na masikio.
Sasa hapo Side, kama umemfanyia mtoto, ni wewe ndo umefeli au mtoto?
We Kimwaga ne unavuta ni? Nimesema nimemfanyia mtoto akafeli. Sasa hapo mimi nafelije?
Kwani hiyo kazi kafanya yeye au wewe ndo umeifanya?
Yaani nimefanya mimi kwa kumfanyia.
Sasa kama umefanya wewe, ina maana wewe ndo umefeli, sio mtoto.
Hasa mimi ni mwanafunzi kwani? Si nimekwambia mtoto ndo kafeli, nimemfanyia kazi. Yaani mtoto ananichanganya na wewe unanichanganya. Bana.
Njoo pale Kimara Temboni kwa kuhani Musa Richard Mwacha.
Ukutane Kimara Temboni.
Tunapewa nguvu na madhabahu ya Yesu. Fresh Spring Fellowship, Kimara Temboni, ngome.
Karibu ngome ya Yesu Kristo kwa mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha upate ufungulivu. Yamkini na watoto wanashindwa darasani, wamekuwa ni wa mwisho mwisho. Mitihani wamekuwa wakifeli sana. Unasema hivi mtoto ana matatizo gani? Lakini wenzake katika darasa hilo wanafaulu sana. Mtoto wako tu anashindwa. Nikwambie kwamba hebu njoo naye ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni uweze kufunguliwa. Hakika hatabaki kama alivyo hivi sasa. Ni lini hiyo? Kesho hiyo. Ibada ya kushughulikia matatizo sugu na kupambana na roho za mauti ndani ya familia. Pia mtumishi wa Mungu amesema kwamba njoo na picha za marehemu ambao wametangulia mbele za haki, yani wamefariki. Unahisi ndugu zako vimewakumba vifo vya kutatanisha, hebu njoo na picha zao, mtumishi wa Mungu atagusa na mafuta maalumu kupitia Yesu Kristo Kimara Temboni, maajabu yatafanyika. Naendelea kusonga mbele kupitia 0654 900011. Endelea kupeperusha ujumbe wako mfupi wa maandishi, nitapita nao dakika zijazo. Ndugu yetu hapo, halo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen, karibu.
Asante sana mjomba. Chama makini, watu makini, jua sodo kutosha. Balozi wa chama cha viboko wa nchi kavu mwenye jezi namba 42 kifuani. Niko Makoja kwa plani ya tuasi Elia Mtango mdogo wake na Jerome Mtango. Kwanza kabisa mlete njia panda kwenda Ulaya. Ipo Michael Mtalawanda na Elsa Mwana Mjendo. Nafasi ya pili Hombolo pale. Iko mama mzazi na Abduli na fundi mkubwa Tunaechela. Nafasi yangu ya tatu Makoja hapa ipo Fonole Lejo. Ya nne iko Boxer Mkatano za mwisho iko Naomi Mihambo nikiripoti kutoka Makoja Elia Mwana Mtango na chani yako mjomba.
Asante sana kutoka hapo ulipo ndugu yetu hapo, halo.
Halo.
Karibu.
Asante asante studio.
Njema njema njema.
Sawa sawa kabisa. Kwa jina naitwa Richard Kaunde aka Babrichi wa Black Gine kwa midai nafanya vema nikiwa sokoni Karume. Panasemaje Magic FM?
Njema njema njema, wazima wa afya njema, twende sawa sokoni hapo Karume. Wanaendeleaje ndugu zetu?
Sawa sawa kabisa. Moja kama moja, damu yangu mwenyewe niko naye ndani humu ndani anaitwa Madilu Madilu System mzee wa City. Tayari ameshafika. Mbili kama mbili, damu yangu mwingine naye anaitwa Bwana Muhammad au Mudi aka naye anapatikana humu sokoni Karume. Tayari ameshafika. Tatu na mwisho, damu yangu mwingine kabisa anaitwa Juma Soso aka Tairi Kubwa. Niko naye humu ndani sokoni. Ujumbe kaka.
Yo.
Tayari kumeshakucha kweupe, yaani ukimkanyaga mwenzio mida hii umemkusudia kaka, mkono kifuani, basi ziendelee kaka.
Asante sana. Mitamboni ndugu yetu hapo mwingine hewani. Hello.
Hello.
Karibu ndugu yetu, apiga simu kiwa pande ipi?
Asante. Huyu si mwingine ni Yosia Rufunguru kutoka Mtindiro, wilaya ya Malinyi, mkoani Morogoro.
Yosia Lufungulo, karibu sana kutoka hapo Morogoro.
Asante ndugu yangu Isaya Chamsa. Ngoja nianze na huyu Goligota Magabe kutoka Jiji Geita. Ende kwa huyu Mogara Rukwele kutoka Morogoro vijijini. Sauro Ng'ombe. Ende kwa huyu mzee Kindamba Ulongoni B. Isaya Chamsa.
Naam.
Kubwa, tuamke, kumekucha. Leo ni siku ya kufanya kazi, japokuwa ni siku ngumu, lakini tukapambana na majukumu yetu. Barikiwa sana kaka hapo studio.
Asante sana ndugu yangu kutoka hapo ulipo.
Amina.
Haya.
Tunapewa nguvu na madhabahu ya Yesu. Fresh Spring Fellowship, Kimara Temboni, ngome ya Yesu.
Naendelea kusonga mbele mitamboni ndugu yetu hapo. Halo. Haya, sana sana endelea kupiga simu yako hapo na ujumbe mfupi peperusha hapo, nami nitapita nao dakika zijazo. Haya, kwenye line Magic FM. Hello.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Mbunge wa Makonde Faustin Mwana Mlope, kusini mwa Tanzania, Likonde moja, nikiwa sambamba kabisa na idadi mtaa wa pande za Bungu Kibiti. Kuna semaji hapo Magic FM?
Njema kabisa.
Kwanza dada Mawazo Rwangwa, Lindi Tanzania, naambia dada heshima kwako, tuko pamoja, tuwasiliane kwa kunifanyia hivyo. Kuna Rosina Midee mbunge Lugoba kaadimika sana, kanikimbia, yaani haonekani Rosina Midee. Kuna Lama Kigomba Bungu Kibiti na Munizo Mpogo, naambia tuko pamoja, nyumba na salo nyumba alishasha heshima kwao. Mwisho nimalizie kwa Kapama je Kapama na dada yangu mmoja wa kuitwa Stella Simon pande za Msongola kwa sasa ya kaka.
Naam.
Kumekucha, tuamke. Ujumbe tuelekee ngomeni kwa Yesu.
Haya, asante sana. Line nambari 2 hewani. Hello. Line namba 2 mitamboni. Hello. Line nambari 2 Magic FM. Hello.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen. Karibu.
Walijata Magabe, namshukuru Mungu kumekucha salama. Moja kwa moja nimwambie kumekucha, mzee Kingai amka, mama Adia amka, huyo Fadhili Kivuna amke, watatu amke, Fakuta John Rwanda amke, Kicheko Mbole na wa mwisho Mr. Mlokole amke, kumekucha. Na ujumbe, heri kumkumbuka Mungu ukiwa bahani utaokolewa kuliko kumkumbuka mchepuko ukiwa bahani utahukumiwa. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Asante sana kutoka hapo ulipo Goligota Magabe.
Amina.
Haya. Haya, tupate maneno safi kutoka hapa studio juu ya ibada ya siku ya kesho, nayo yanakuja hivyo.
Siku ya Jumanne ambapo tutakuwa na ibada hapa maalum sana.
Amen. Amina baba.
Na ibada hii ya siku ya Jumanne itakuwa ni ibada ya ukombozi ya kuondoa roho za mauti zilizoinuliwa ndani ya mwezi huu wa 8.
Ndiyo. Amen. Amina.
Ambazo ni mauti za kiagano, vifo vya kujirudia.
Amen.
Na kama kuna picha na kifaa chochote cha mtu ambaye alikufa kinyume cha utaratibu katika familia, na kifo ni cha maruerue, uje na picha yake, tutagusa, nitapita kugusa picha zote za watu hao waliokufa kinyume cha utaratibu na mafuta maalum.
Ndiyo. Yes. Amina baba. Ndiyo.
Na kama alichukuliwa msukule, lazima arudi kwenye nyumba yako moja kama
Lazima.
warudi. Na siku hiyo, sema amina sasa.
Amen. Amina.
Siku hiyo itakuwa ni siku ya kuombea kazi za mikono yako.
Amina baba.
Kwa hiyo kila mtu atakuja, kama una leseni ya biashara njoo nayo.
Amen.
Kama una vyeti vya Vya shule, vya kumaliza shule utakuja navyo.
Amina.
Una leseni ya gari utakuja nayo.
Amen.
Una hati za nyumba utakuja nazo.
Amina.
Una leseni za kampuni utakuja nazo.
Amen.
Na kama we ni mfanyabiashara, njoo na chochote ambacho kinahusika na biashara yako.
Amina.
Na hata kama ni pesa kidogo ya mtaji, sio kwamba naichukua mimi, naiombea tu.
Hapo. Amen.
Alafu unaenda kuiweka kwenye biashara yako.
Amina baba.
Nakwambia Mungu atakushangaza sana baada ya siku hiyo.
Yes.
Mkono wa Yesu Kristo unataka kugusa kazi za mikono yako. Na hizo kazi zitalipuka isivyokuwa kawaida.
Amina. Amina.
Manake itakuwa ni kichwa kwa kichwa, mkono kwa
Amen. mkono,
uso kwa
uso. Amina.
Tunapewa nguvu na madhabahu ya Yesu. Fresh Spring Fellowship, Kimara Temboni, ngome ya Yesu.
Barabara kabisa, kibao safi hicho kinanipa fursa ya kwanza kupita na ujumbe wako mfupi wa maandishi, nikianza moja kwa moja na kamata ujumbe wako Josia J. Haya, Anko Josia J wa Mazengo wa Ndaribo, Kongwa, Dodoma, Tanzania, unasema waamke Baba Adelina Juma Kangae, Elisha Msuriche, sijaona Ngoila na Simoni Mtango. Ujumbe, Mungu ni mwema kila wakati. Asante sana, ujumbe wako umesomeka vizuri hivyo. Lamajita watu wa Ngoma, Dar es Salaam, Tanzania, unasema salamu zako za kwanza zimfikie Matimbwa Salum Matimbwa akiwa mwana wana mbaya. Haya, mbili Mama Hadia wa Mbagala Kipati, Dar es Salaam, Tanzania, na watatu Nelson Benjamin, nne tisa Lazaro. Haya, tano na mwisho Dada Rosi mbunge wa Lugoba. Haya, Dada Rosi wa Kibaoni pia umemkumbuka. Ujumbe, imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Haya. Naendelea kusonga mbele na ujumbe wako mfupi maandishi msikilizaji, na kamata ujumbe wako Gorigota Magabe wa GGM Unity, unasema kazi njema studio. Ukiendelea kunena katika ujumbe wako unasema kwamba twende za kwanza kwa Fadhili Kigunda, mbili Mama Hadia wa Mbagala Kipati, Dar es Salaam, Tanzania, tatu Mzee Kingai, nne Moshi Kambale, tano na mwisho Ali Mpili. Ujumbe, maisha bila Mungu ni sawa na kazi bure. Ni sawa na bure kabisa. Asante sana Gorigota Magabe, ujumbe wako huo. Naendelea kwenda mbele zaidi, namuona Saidi Kongoi akiwa Vianzi, unasema tupa shuka Abdalla Shabani Milaji, Saidi Ubwa, Mudizo Mpogo, Aida Mtawa, Dr. Mlawa, Yusufu Shaha, Ngombe Ngariba Kisoma, Ali Mchanyambi. Ujumbe, hakunaga baya kwa Mungu. Asante, ujumbe wako umesomeka vizuri hivyo. Endelea kupeperusha ujumbe mfupi wa maandishi msikilizaji, na endelea kusonga mbele na jumbe zako hapa zilizonifikia studio. Kibao cha kwao hao Bongo Mani Mchana kikinipa fursa ya kuendelea kupita na ujumbe wako mfupi wa maandishi msikilizaji. Salumu Shabani Monelo ukiwa wilaya Kibiti mkoa wa Pwani unasema wamke Mama Hadia Fedlock, Yusufu Shaha, Naziru Monelo, Abdalla Shabani Milaji, Njelo wa Njelo, Saidi Kongoi, bila kumsahau Mohamed Mtanga, Dr. M Baraka Mlawa, Dr. Mbinda, Abdu Mbinda, Rehema Mangole. Ujumbe, wote unawapenda sana. Asante sana, ujumbe wako umefika hivyo.
Endelea kupeperusha ujumbe mfupi wa maandishi hapo msikilizaji wa Magic FM, ikiendelea kwenda mbele zaidi dakika ya 50 hiyo mara baada ya saa 11 alfajiri njema popote pale ulipo. Sofia Simba wa Tomoni Kibiti Mkuranga, Dar es Salaam, nasema waamke wanasalamu klabu wote wa hapo ulipo. Haya, unasema kwamba ujumbe unasema ukikimbizwa, haya, ukikimbizwa utaweza kukimbia. Haya, asante sana. Jumbe mna vijembe jamani. Haya, naendelea kwenda mbele zaidi msikilizaji wa Magic FM hapo nikisoma ujumbe mfupi hivyo. Asante sana dada Hadia. Asante sana mama Hadia wa Mbagala Kipati, Dar es Salaam, Tanzania. Unasema upo na Magic FM, shukrani kwako. Pia shukrani kwako mzee Kingai ukiwa mpigi magoli, unasema Magic FM hakika unaikumbatia mwanzo mwisho. Shukrani kwako. Asante sana mama Hadia wa Mbagala Kipati, Dar es Salaam, Tanzania. Unasema wa kwanza unamwamsha dada Mawazo wa Ruangwa Lindi, mbili Fatuma Ramadhani, haya nne baba Yoyo Dogo Mozi, bila kumsahau zingatia maisha. Kiendelea kwenda mbele zaidi unasema haya ujumbe ngomeni kama kawaida ni maneno yako mama Hadia. Asante sana mama Hadia, umesomeka vizuri ujumbe wako. Naendelea kusonga mbele hapo msikilizaji, simu naendelea kupokea, endelea kupiga tu hapo.
Tunapewa nguvu na madhabahu ya Yesu. Fresh Spring Fellowship, Kimara Temboni, ngome ya Yesu.
Halo, wewe nani?
Side kama Side. Mimi naitwa Kagoma, ni presenter wa redio. Na hivi hapa tunavyoongea tupo live.
Tupo live kivipi wakati mimi nipo nyumbani? Kwanza live ndo wapi huko?
Yani namaanisha unasikika redioni.
Aha.
Na hapa hivi mashabiki zako wanakusikia. Hivyo sema kitu kwa ajili yao.
Niseme nini?
Sema kitu Side, uko live, sema kitu.
Aha, haya, kitu.
Hatujakuelewa Side.
Hamjaelewa tena. Si mmesema niseme kitu?
Kwa ajili ya mashabiki.
Sasa nishasema kitu.
Yaani tulisema kitu tukimaanisha useme neno.
Kwa hiyo niseme
neno, yani neno.
Aha. Haya, neno.
Basi Side, sema chochote basi, labda hapo tutaelewana. Sema chochote.
Haya, chochote.
Side. Siku ingine bwana, uwe na siku njema.
Haya, kumbe interview ndo waga nyepesi hivi.
Njoo pale Kimara Temboni kwa kuhani Musa Richard Mwacha.
Tukutane Kimara Temboni.
Karibu ngome ya Yesu Kristo kwa muonaji, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Msikilizaji, endelea kukimbia na jumbe zako hapo. Kibao safi kabisa hicho kutoka kwao hao Survive the Gospel Singers. Ni burudani ya roho unaposikiliza nyimbo mbalimbali inakuwa vizuri zaidi. Vibao safi kabisa hivyo vikikuamsha na asubuhi yako njema kabisa, ikiwa ni siku ya 8. Kumbe ni siku ya 4. Haya bwana, napeleka siku mbele. Unajua ukiwa na furaha inapendeza sana. Haya, ni siku ya 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, inakuwa burudani raha zaidi. Nipite na jumbe zako hapo. Haya, mama Talki ukiwa Miswe unamwamsha mama Hadia, unampenda sana na undugu endelee kudumu. Ikiendelea hivyo, ujumbe mwingine Nikienda kwako Mama Latifa Lidunga wa Chamazi Bamia, timu Wazalendo Salam Club, Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania. Unasema hivi kwamba unawaamsha wadau wote, ujumbe ngomeni kwanza. Asante sana maneno yako mazuri Mama Latifa.
Ya thamani. Tumekuja kwa Roho tena kwa nguvu ya imani. Palipo na Roho wa Mungu, hapo ndipo kwenye raha. Hatuna shaka tunayo nguvu, ndiyo
Furaha ya Bwana hakika. Kweli kabisa. Yamkini unapitia mapito mazito, imefika wakati hadi umekata tamaa ya maisha. Nikwambie kwamba ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni ni jibu tosha. Hivyo chukua hatua ufike siku ya kesho ya tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika ibada kubwa kabisa ya kushughulikia matatizo sugu kwa mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Ibada itaanza majira ya saa 8 za mchana na kuendelea. Ni ibada ya kuondoa roho za mauti ama kupambana na roho za mauti zinazotesa familia mbalimbali. Na imefika wakati hadi umekata tamaa ya maisha, imefika muda unasema kwamba hata kuishi duniani unaona haina faida. Nikwambie kwamba Mungu ni mwema, atafanya jambo na utafikia hatua njema katika maisha haya. Nikwambie tu kwamba ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni ni jibu tosha. Hivyo chukua hatua ufike ili uweze kupokea baraka za Bwana. Pia mtumishi wa Mungu amesema njoo na vitendea kazi vya biashara, ikiwa ni pamoja na leseni za udereva, haya fedha kama unayo ya mtaji, hivyo njoo nayo ili uweze kuona matendo makuu ya Mungu. Na pia una picha za wale ndugu waliotangulia mbele za haki ama waliofariki nje ya utaratibu, una picha zao za marehemu hao. Nikwambie chukua hatua uweze kufika ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, mambo yaweze kwenda sawia kabisa. Mungu atafanya jambo kupitia ibada ya siku ya kesho. Ukileta picha hizo za ndugu waliofariki kinyume cha utaratibu, basi zitakapoguswa tu na Yesu Kristo kupitia mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha kwa mafuta maalum, basi hakika utapata badiliko nawe utaangua kicheko cha furaha. Nikwambie kwamba njoo ngomeni uweze kupokea baraka ya Bwana. Ibada itaanza majira ya saa 8 za mchana na kuendelea. Wapo wengi sana waliofika ngomeni wakiwa na changamoto mbalimbali, lakini Mungu ni mwaminifu, amepata kuwafungua, mambo yamekwenda sawia kabisa. Je, una jambo gani ambalo linakutatiza? Imefika wakati hadi umekata tamaa, unasema kwamba mimi sasa basi. Nikwambie Mungu anafanya mambo makubwa zaidi. Hivyo chukua hatua uweze kufikia mahali sasa useme yatosha, sasa mambo yamekuwa sawa. Naposema hivyo na ushahidi kwamba mimi mwenyewe nilikuwa napitia changamoto kadha wa kadha, ikafika wakati hadi nikakata tamaa ya maisha, lakini Mungu ni mwaminifu, amepata kunifungua, mambo yamekwenda sawia kabisa, mambo yamekwenda vizuri zaidi. Msikilizaji, nakwambia hivi, mimi najua jinsi ambavyo changamoto ambazo watu wengi kadha wa kadha wanapitia. Basi mimi niseme kwamba msikilizaji, asante sana kwa kuwa pamoja nami. Ningependa sana kupokea simu yako na kusoma ujumbe mfupi wa maandishi, ila wakati ukuta. Kila lilokuwa na mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Ulikuwa nami Isaya Chamsa katika kipindi bora kabisa cha Amka na Ngome ya Yesu Kristo toka hapa Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu kwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye anakualika siku ya kesho katika ibada kubwa sana ambayo ni siku ya tarehe 4 tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2025. Asante. Basi vipunde utapata kusikiliza kipindi cha Amka Nasi ukiwa naye Aziza Bakari Mkumba na Shabani Mpote. Asante.
92.9 Magic FM, Dar es Salaam. Dar es Salaam.